Jioni na karibuni tena watazamaji, ili niendelee kuelimisha na kuwafahamisha habari ambazo zinaendelea kutendeka hapa nchini Kenya kwenye ulingo wa kisiasa. Na watazamaji, huku William Samoei Ruto akiendelea na ziara zake za kisiasa pamoja na maendeleo kule maeneo ya Samburu County siku ya leo, kuna habari ambazo tunazipata jioni ya leo watazamaji wangu ya kwamba kuna rais ambaye amepigwa mawe. Mnajua watazamaji wangu, William Samoei Ruto kuna kipindi ambapo akiwa kwenye ziara zake za maendeleo pamoja na kisiasa kule Migori County aliweza kurushiwa kiatu wakati alikuwa anawahutubia wananchi. Na sasa watazamaji wangu, kuna tukio kama hilo ambalo limekuja kujirudia hapa barani Afrika ambapo vijana wa Gen Z kipindi hii hata hawajamfurusha rais, hata hawajamheko, wametafuta mawe wakampiga akiwa jukwaani na akalazimika kuondoka na kukatiza ile hotuba yake ambayo alikuwa anawaambia wananchi. Watazamaji, kabla ziendelea kwa kuwafahamisha zaidi kuhusiana na hizi habari ambazo zimemkumba huyu rais kutoka hapa barani Afrika ambapo amepigwa mawe na wananchi, ningependa kuomba mtazamaji wangu uweze kulike video na pia uweze kusubscribe hapa BM Daily Politics, ndiposa ukuwe kwanza kuzipata hizi habari punde tu ninapozichapisha. Na mtazamaji, sasa hivi viongozi hapa barani Afrika wapo taabani kwa sababu kuna ili kundi la vijana wa Gen Z, kuna hii revolution ya vijana wa Gen Z ambao wamechoshwa na uongozi mbaya, wamechoshwa na viongozi ambao wamekuwa na uongo, viongozi wanafiki, viongozi ambao wapo uongozini ili kujinufaisha wao wenyewe bali sio kusuluhisha matakwa ya wananchi. Watazamaji, kile kipindi ambapo kule nchini Tanzania kulikuwa kunashuhudiwa fujo na ghasia za baada ya uchaguzi wa mwaka wa 2025, kuna maeneo kadhaa ambayo iliweza kuathirika kule mipakani. Hata hapa nchini Kenya, watazamaji wangu, kule kwenye mpaka wa Namanga kuna maandamano ambayo yalishuhudiwa na kuna watu kadhaa ambao waliweza kuiaga dunia. Kuna huyu rais kutoka kule Zambia, watazamaji wangu, rais ambaye anajulikana kama Hakainde Hichilema. Huyu rais, watazamaji wangu, ni mmoja ya marais ambao walihudhuria kuapishwa kwa Mama Samia Suluhu baada ya Mama Samia Suluhu kushinda kwenye uchaguzi wa urais wa mwaka 2025 kule nchini Tanzania. Lakini sasa watazamaji wangu, mambo yameanza kumwendea mrama huyu rais baada ya yeye kuonekana kushirikiana na rais wa Tanzania Mama Samia Suluhu. Kwa sababu watazamaji wangu, habari ambazo tunazipata ni kwamba huyu rais hapo jana aliweza kupigwa mawe. Ilikuwa ni jambo la aibu, ni tukio ambalo hakuwa analitarajia, lakini hivyo ndivyo hali ilikuwa watazamaji wangu. Yeye alipigwa mawe, akarushiwa mawe wakati alikuwa jukwaani, wakati alikuwa anawahutubia wananchi. Na unajua ni kwa nini watazamaji wangu? Ni kwa sababu yeye ana support serikali ya Mama Samia Suluhu, serikali ambayo ilihusika kwa mauaji pale kwenye mpaka wa Tunduma, mpaka kati ya Zambia na nchi ya Tanzania. Wakati maandamano yalikuwa yanaendelea kule nchini Tanzania, pia kule kwenye mpaka wa nchi ya Tanzania na Zambia pale Tunduma, kuna watu ambao waliweza kupoteza maisha yao, na moja ya wale raia walikuwa kutoka nchi jirani ya Zambia. Na sasa baada ya hilo tukio, watazamaji wangu, huyu rais bado anaonekana anaenda kule nchini Tanzania ili kushuhudia kuapishwa kwa Mama Samia Suluhu. Sasa huyu rais, watazamaji wangu, amejiweka taabani, amejiweka mashakani. Sasa hivi hata hawezi akawahutubia wananchi, kwa sababu akijaribu tu unaona anapigwa mawe, anafurushwa na hata apewi nafasi ya kutamatisha ile hotuba yake. Nimeelezea watazamaji wangu, sasa hivi mambo yameanza kubadilika. Hizi sio kama zile nyakati za zamani. Hiki ni kipindi cha vijana wa Gen Z na wanafanya mambo kama wewe hufanyi kazi vile ambavyo wanatarajia ama hautaki kuwasikiza, unaona changamoto kama hizi zimekuwa zikiwakumba hawa marais. William Samoei Ruto alipigwa kiatu. Sasa ni huyu ni rais mwingine watazamaji wangu kutoka hapa barani Afrika ambaye amepigwa mawe, amerushiwa mawe akatoroka, maofisa wake wa kumlinda wakamtorosha. So ikakuwa ni jambo la aibu sana. Yaani wale wananchi ambao walimchagua sasa ndio hao hao wananchi ambao wameanza kumkataa, kwa sababu vile ambavyo ameanza kushirikiana na serikali ambazo zilishiriki kuwaua wananchi wake, hivyo ndio ameanza kufanya makosa na imani yake kwa wananchi sasa imeanza kuteremka kiasi ya kwamba anafurushwa, anakuwa heckle, na kibaya zaidi unaona anapigwa mawe. Unajua watazamaji wangu, kuheko na mambo mengine ya kawaida ni mambo ambayo tumeyazoea hapa barani Afrika, lakini sasa kupigwa mawe, hiyo sasa inamaanisha wananchi wamechoka, wamesema enough is enough. Na sasa mtazamaji wangu, hebu niambie wewe kama rais unapigwa mawe, ni wapi ambapo utaenda kuzungumza na wananchi? Kabla sijaendelea zaidi mtazamaji wangu, nataka nikuonyeshe vile hali ilikuwa hapo jana wakati huyu rais wa Zambia alifukuzwa na vijana wa Gen Z Akakuwa heckled, akarushiwa mawe na akaondoshwa kabisa kwenye lile eneo alikuwa anazungumza na wananchi. Kabla ya kuweka hii video, mtazamaji wangu, nakumbusha uweze kusubscribe hapa BM Daily Politics na pia uweze kulike, kushare na comment, posta ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.
Natumfwane mukwai. Ninshi kulya mabwe. Natumfwane mukwai.
Naipena bakamba naipena. Abantu bamba okubutuka mulanda bamba okuposa mwe pa Chiwempala so. Pa Chiwempala pa bali Chiwempala kuno ku Chiwempala. Bakateka bachilapela speech apo so. Abalumendo bamba okuposa amabwe. Bamba okuposa amabwe abalumendo apa so. Ba president bafilwa kukwata meeting rally n'abalumendo. So abantu abamba okusalangana. So
Amona mwana ileko iwe. Emona tukubutukira kuli abantu abo.
kula kwine kulya
Kwiso kuyo. Kaili uku barabara abavundu bone barabasereko. Nishimwe bakusefu barabali kuranga baikata ikata ni problem. Mifunzo n'abana kingo.
naibipa pa Chiwempala apa so.
Na mtazamaji, kama vile ambavyo umeweza kujionea, hivyo ndivyo hali ilikuwa hapo jana, na hizo ni baadhi ya changamoto ambazo huyu rais wa Zambia atakuwa anakumbana nazo kuanzia sasa hivi kuelekea mbele. Anaonekana katika uongozi wake mambo hayatokuwa ni rahisi, kwa vile yeye ako kimya, serikali ya Zambia ipo kimya, haitaki kukashfu vitendo vya mauaji ambavyo vilitokea pale kwenye mpaka wa Tunduma, mpaka kati ya nchi ya Zambia na nchi ya Tanzania. Kule nchini Tanzania, watazamaji wangu, wao kuna watu wengi ambao waliathirika, na katika hizo ghasia na fujo ziliweza kushuhudiwa kwenye huo uchaguzi wa mwaka 2025. Kuna watu kadhaa pale mpakani Tunduma kutoka kwenye nchi jirani ya Zambia pia nao waliweza kuathirika, lakini huyu rais yupo kimya na anaenda hata anampongeza Mama Samia Suluhu kwa huo ushindi wake, ushindi ambao unaonekana kuwa na dosari, ushindi ambao umekataliwa na hata na African Union, ushindi ambao hata umekataliwa mpaka na UN. So unaona watazamaji wangu, huyu rais bado ako na kipindi kigumu. Kuna habari ambazo ningependa kukusomea mtazamaji wangu, habari ambazo zilichapishwa na chama cha Chadema kuhusiana na vile ambavyo huyu rais aliweza kufurushwa na kuondolewa kwenye yale maeneo ambayo alikuwa anawahutubia wananchi. Habari zinasema kwamba Gen Z wa Zambia leo wamempiga mawe rais wao Hakainde Hichilema. Gen Z wamechukizwa na kitendo cha rais huyo kuhudhuria uapisho wa Samia wakati kuna Wazambia wameuawa mpakani Tunduma. So unaona mtazamaji wangu, chanzo cha kuwashinikiza au wananchi wamfurushe huyu rais wao ni kuhusiana na mauaji ambayo ilifanyika pale mpakani Tunduma kati ya nchi ya Tanzania na nchi ya Zambia. Ni hayo tu kwa sasa mtazamaji wangu, lakini kabla sijatamatisha, sijui maoni yako ni gani kuhusiana na vile ambavyo kitendo kingine cha kuaibisha, kitendo cha aibu kimemkumba huyu rais kutoka hapa barani Afrika, rais wa Zambia. Mara ya kwanza William Samoei Ruto alipigwa kiatu, sasa huyu ni rais mwingine ambaye amepigwa mawe. Je, wewe unaona watazamaji wangu, Uongozi wa Afrika unaelekea wapi endapo hawa viongozi hawatobadilika? Hawa vijana wa Gen Z itakuwa ni rahisi kweli kuwadhibiti kuanzia sasa hivi kuelekea mbele? Hebu niachie maoni yako hapo kwenye eneo la comment mtazamaji wangu, na kabla sijatamatisha na kukumbusha tena ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe, ndipo ukiwa kwanza kuzipata habari punde tunapozichapisha, na pia uweze kulike, kushare na comment, ndipo ujumbe ama habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Msiende bado watazamaji, nitakuwa narejea hivi punde na mengi zaidi ya kuwafahamisha.